Imekosoa vikali kile ilichokiita madai ya uongo ya Marekani kwamba Beijing inazingatia suala la kuipatia Urusi silaha katika vita vyake nchini Ukraine. Iddi Ssessanga anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti mpya wa mkutano wa usalama wa Munich MSC ni Christoph Heusgen ambaye aliwahi kufanya kazi kama mshauri wa karibu wa kansela wa Ujerumani Angela Merkel na pia kama balozi wa Ujerumani nchini Marekani. Alihitimisha mkutano huo jana Jumapili akisema wazungumzaji mbalimbali walikuwa wamedhihirisha wazi kwamba Ulaya inapaswa kufanya kazi ili kuendelea kuimarisha umoja wa kanda ya Atlantic ambao alisema ulionyeshwa wakati wote wa mkutano huo wa mwishoni mwa wiki. Heusgen alisema matumizi ya kijeshi ya Ulaya na Ujerumani yanapaswa kuongezeka na kuongeza kuwa ujumbe huu ulikuwa wa wazi zaidi wakati wa mkutano, akisisitiza haja ya kuwa na uwezo wa kuisaidia Ukraine lakini pia kujenga uwezo wao wa kijeshi. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alikubaliana na rai hiyo ya mwenyekiti wa MSC kuhusu suala la kuisaidia Ukraine. Akizungumza kwenye mkutano huo, von der Leyen alipendekeza kwa kanda hiyo kufanya kile ilichokifanya wakati wa janga la Uviko, kujiandaa kwa uzalishaji mkubwa wa dawa za chanjo ya Uviko 19. Von der Leyen alisisitiza kwamba kanda hiyo haiwezi kusubiri kwa miezi na miaka kuweza kujaza hifadhi yake ya kijeshi au kutuma silaha kwa Ukraine.
I think it's now the time really to speed up
Nadhani sasa ni wakati wa kuharakisha uzalishaji na kuongeza uzalishaji wa bidhaa za viwango ambazo Ukraine inazihitaji sana. Kwa mfano, risasi sanifu. Haiwezi kuwa kwamba tunasubiri miezi na miaka hadi tuweze kujaza tena hifadhi yetu hadi tuwe na uwezo wa kuwasilisha vifaa hivyo kwa Ukraine.
To Ukraine.
Wakati huo huo, China hii leo imelaani kile ilichokiita madai ya uongo yaliyotolewa na Marekani kwamba nchi hiyo inapanga kuipatia Urusi silaha katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Wang Wenbin amesema ni Marekani na sio China inayoendelea kusafirisha silaha kwenye uwanja wa vita na kuitaka nchi hiyo kutafakari matendo yake yenyewe na kufanya zaidi ili kutuliza hali, kukuza amani na majadiliano na kuacha kuhamisha lawama na kueneza taarifa za uongo. Taarifa hiyo ya China imekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kukiambia kituo cha utangazaji cha CBS katika mahojiano kwamba China sasa inazingatia kutoa msaada wa kijeshi kwa Moscow kuanzia risasi hadi silaha zenyewe. Alitoa matamshi sawa na hayo katika mfululizo wa mahojiano nchini Ujerumani ambapo siku ya Jumamosi alihudhuria mkutano wa usalama wa Munich na kukutana na mwenzake wa China Wang Yi. Kumekuwa na wasiwasi kwamba China inazidisha uhusiano na Urusi licha ya mzozo huo, lakini Wang Yi alisema Beijing ilikuwa na jukumu la kujenga na kusimama kidete upande wa mazungumzo.
Na tunaelekea hivi sasa huko Brazil ambako mvua kubwa imesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo ambayo yameua watu 36 katika nchi hiyo, katika kile kinachotajwa kama ishara za mabadiliko ya tabia nchi kwenye taifa hilo la Amerika Kusini ambalo lina msitu mkubwa wa asili wa Amazon. Tatu Karema anayo maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na serikali ya Brazil, watu 35 wamekufa katika mji wa Sao Sebastiao na msichana wa umri wa miaka 7 kufariki dunia katika mji jirani wa Ubatuba. Miji ya Sao Sebastiao, Ubatuba, Ilhabela na Bertioga ni baadhi ya miji iliyoathirika zaidi kutokana na mvua hiyo kubwa. Kutokana na hali ya hatari iliyotangazwa kwenye maeneo hayo, sherehe muhimu za kanivali zimefutwa huku makundi ya waokoaji yakihangaika kuwatafuta waliopotea, waliojeruhiwa na waliopoteza maisha kwenye matope. Meya wa Sao Sebastiao Felipe Augusto amesema kuwa makundi hayo ya waokoaji yanashindwa kufikia maeneo mengi na kwamba hali ni tata. Augusto ameongeza kuwa kuna mamia ya watu waliopotea na kwamba nyumba 50 ziliporomoka mjini humo kutokana na maporomoko ya ardhi. Augusto alichapisha video kadhaa katika mitandao ya kijamii zilizoonyesha uharibifu mkubwa mjini humo pamoja na video ya mtoto aliyekuwa akiokolewa na wakazi wa eneo hilo waliokuwa wamejipanga katika barabara zilizofurika mjini humo. Kupitia ujumbe katika mtandao wa Twitter, rais wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva amesema atazuru eneo hilo hii leo. Katika taarifa yake, serikali ya jimbo la Sao Paulo imesema kuwa mvua hiyo ilipita kiwango cha milimita 600 kwa siku moja, hiki kikiwa kiwango cha juu zaidi kuwahi kutokea nchini Brazil katika kipindi kifupi kama hicho. Serikali hiyo imeendelea kusema kwamba katika mji wa Bertioga pekee kulikuwa na mvua ya Kiasi cha milimita 687 wakati wa kipindi hicho. Gavana wa eneo hilo Tarcisio de Freitas alisema kuwa ameomba msaada wa jeshi ambalo lilituma ndege mbili na makundi ya uokoaji katika eneo hilo. Picha za televisheni zilionyesha nyumba zilizofurika maji huku mapaa pekee yake yakionekana. Wakazi wanatumia mashua ndogo ndogo kubeba bidhaa na kuwahamisha watu katika maeneo ya juu. Barabara inayounganisha mji wa Rio de Janeiro kuelekea katika mji wa bandari wa Santos ilifungwa kutokana na maporomoko na mafuriko. Utabiri wa hali ya hewa unaonyesha mvua kubwa itaendelea katika eneo la pwani la Sao Paulo, hali inayokwamisha juhudi za timu za ulinzi wa raia na idara ya zimamoto na kuongeza wasiwasi ya idadi kubwa ya vifo. Serikali kuu ya shirikisho pia imezitaka wizara kadhaa kuwasaidia waathiriwa kurekebisha miundombinu na kuanza kazi ya ujenzi. Jimbo la Sao Paulo limetangaza siku 180 za hali ya hatari kwa miji sita baada ya kile wataalamu walichokitaja kuwa tukio baya lisilo la kawaida.
Na huko Afrika, nchini Kenya, viongozi kutoka eneo la Baringo, moja ya maeneo kunakofanyika operesheni ya kukabiliana na majambazi wanaoiba mifugo na kuwaua watu wasiokuwa na hatia, wamekikosoa chama cha mawakili nchini humo LSK kwa kupinga agizo la rais la kuwapeleka majeshi eneo hilo. LSK inasisitiza sheria izingatiwe katika kutekeleza zoezi hilo, huku wito wa kuzingatiwa haki za binadamu pia ukitolewa. Wakio Mbogo anayo taarifa hiyo.
Chama cha mawakili hapa Kenya kimeipa serikali siku 3 kuondoa notisi kwenye gazeti rasmi la serikali iliyoamuru kupelekwa kwa majeshi katika kaunti 6 za eneo la Bonde la Ufa kukabiliana na majambazi, la sivyo kitaelekea mahakamani kupinga hatua hiyo. Kupitia taarifa rasmi, rais wa chama hicho Eric Theuri amesema hata wakati serikali inapoweka mikakati ya kurejesha amani na usalama katika maeneo hayo, haiwezi kutumia njia zisizoambatana na katiba, na ameitaka serikali kuliwasilisha agizo hilo kwanza kwenye bunge la kitaifa kujadiliwa na kuidhinishwa na wabunge. Taarifa hiyo inajiri baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuelezea wasiwasi sawia kwamba kulingana na sheria, hatua ya kuwatuma majeshi katika operesheni iwe ndani au nje ya nchi lazima iidhinishwe na bunge la kitaifa. Kadhalika, wanashauri umuhimu wa sheria kufuatwa kikamilifu ili kuzuia matukio ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, viongozi kutoka Baringo wamekikosoa chama cha LSK kwa kupinga hatua ya rais kuwaamuru wanajeshi kuhusika kwenye operesheni hiyo. Wanasema ujambazi unaoshuhudiwa eneo hilo ni jambo la dharura.
Juzi watu wameuawa pale, leo kijana huyu ameenda na wengine hivi majuzi. What other emergency do these people want?
So chenye rais amefanya ni halali, na watu ya LSK wanataka tu kuhimiza sheria.
Tarehe 13 mwezi huu, kupitia gazeti rasmi la polisi, serikali ilitoa amri ya kuwatumia majeshi kwenye operesheni maeneo hayo ya Bonde la Ufa yanayoshuhudia uvamizi wa majambazi na kuiba mifugo ili kuzuia maafa zaidi. Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa Abdi Hassan ameeleza kwamba tayari zoezi la kuwapokonya majambazi silaha limeanza na amri ya kutotoka nje inatekelezwa kwa muda wa siku 30 zijazo.
Katika kaunti zote sita hizo kafyu iliimarishwa na hatukuwa na changamoto yoyote. Mambo ilienda shwari jinsi ilivyo inatakikana. Maofisa wa serikali wako katika mashinani kupanga mipangilio jinsi tutaendelea kupokea silaha haramu ambayo tunatarajia ya kwamba kabla ya kipindi ambacho siku 3 ambayo imetolewa waweze kuzirejesha. Wanajeshi wetu watakuja kusaidia na kushirikiana na vikosi vyetu vya usalama ili kuimarisha na kudumisha amani katika sehemu hiyo.
Licha ya agizo hilo la serikali, mwishoni mwa wiki wezi wa mifugo walivamia maeneo ya Samburu na Isiolo ambapo waliiba mifugo na kuua watu watatu. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Na kama kawaida, msikilizaji, wakati huu basi ukisikia kibwagizo hicho umewadia wakati wa kusikiliza yale yaliyoko mitandaoni. Leo hii yuko Florence Majani huko Tanzania. Florence, kuna kipi mitandaoni?
Asante Saumu. Kwa kweli Jumatatu ya leo Saumu imeamka kwa kishindo kama cha kawaida huko Twitter. Na kama ilivyo ada, Twitter kuna moto. Moto wa kwanza kabisa ambao nimeushuhudia leo kwenye Jamhuri ya Twitter Kwa mchungaji wa kanisa la KKKT Kijitonyama, Mchungaji Eliona Kimaro alipewa likizo ya siku 60 bila kosa kuwekwa wazi, lakini tangu jana sakata hilo limechukua sura mpya na mpaka leo bado linaendelea kuvuma huko mitandaoni, ambapo sasa askofu kiongozi wa kanisa hilo la Kiinjili la Kiluteri nchini Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa anasema ameshamsamehe Mchungaji Eliona Kimaro kwa niaba ya kanisa. Lakini huko Twitter
Na watu kwa hiyo wanasemaje wachangiaji?
wachangiaji huko wamekuwa na maswali mengi ni ya kutokuelewa, ya sintofahamu. Huyu Vali anasema jamani, mlimsimamisha kwa